Na askari jela 7 wa gereza la Kamiti wametiwa mbaroni baada ya wafungwa watatu waliohukumiwa kwa kuhusika na vitendo vya ugaidi kutoroka katika jela hiyo. Maafisa wa upelelezi wanaendeleza uchunguzi kuhusiana na jinsi wafungwa hao walitoroka. Na kama anavyoarifu Daniel Kariuki, serikali imeamrisha vikosi vyote vya usalama kuwa macho.
Maafisa wa upelelezi wamepiga kambi katika gereza la Kamiti kwa siku nzima Jumanne. Mkuu wa magereza Wycliffe Ogola naye akifanya ziara kadha wa kadha kwenye gereza hili kuhakikisha kuwa usalama unadumishwa. Gerezani wafungwa wanaendelea na shughuli zao za kawaida, wakati wenzao watatu waliokuwa wakihudumia vifungo mbalimbali baada ya kupatikana na hatia ya ugaidi wakiendelea kusakwa baada ya kutoweka. Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i ametangaza kuwa tayari kuna washukiwa ambao wamekamatwa.
We are very disturbed. I must be very frank. I'm personally very angry about what has happened here. And we are trying to get to the bottom of the matter. We have several officers from this institution in police custody right now, and we are trying to find out exactly what happened. We've gone to the place where the escape allegedly happened, and we have formed certain opinions. We don't want to discuss that because we do not want to interfere with the work that the DCI is doing.
Haijabainika ni vipi washukiwa hawa walitoweka licha ya kuwa gereza la Kamiti ni mojawapo ya magereza yenye ulinzi mkali zaidi nchini na hata kuta refu na kamera za CCTV zinazonakili kila kinachoendelea. Serikali imetangaza zawadi ya shilingi milioni 60 kwa yule atakayefanikiwa kutoa habari zitakazowezesha kunaswa kwa watatu hao.
We are mobilized and we have sent messages across the country and across all exit and possible movement points out of the country. We are mobilized the sector and we are going to conduct a massive manhunt for those three. They are dangerous criminals and we have to get them, and we are going to get them.
Duru za kuaminika zimearifu KTN kuwa iliwachukua muda zaidi ya saa 10 walinzi kufahamu kuwa watatu hawa walikuwa wametoweka. Wakenya wamehimizwa kuwa waangalifu hata zaidi, huku vitengo tofauti tofauti vya usalama vikiendeleza uchunguzi kubaini nini haswa kilichotokea na kupelekea kutoweka kwa wafungwa hawa watatu. Daniel Kariuki, KTN News, katika gereza la Kamiti.
Na hatimaye Bi Ann Kananu Mwenda ameapishwa kuwa gavana watatu wa kaunti ya Nairobi.